Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu wa aina tatu, watu hao hawazungumzishi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hawatakasi watu kama hao, wala hum adhabun alim, na wao wana adhabu iliyokali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mtu wa mwanzo atakayekumbana na vitu kama hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ushaimitu zani, bimaana shay'a thayyibu zani, mtu ambaye ni mtu mzima, kichwa kimemelea mvi, lakini bado yupo katika uchafu wa zinaa. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala hamtakasi siku ya Kiyama, wala hamtazami kwa jicho la huruma, na atamwadhibu adhabu iliyokale. Ibadallah, ndugu yangu Muislamu, Allah amekupa umri mrefu, kwa nini usirejelee kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bado unaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchafu wa zina. Ittaqu rabbakum ayuha nnas, muogopeni Mola wenu enyi watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa njia sisi Waislamu, wale ambao hawajaoa wakatakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wafanye wingi wa kufunga, kwani hukata funga matamanio, lakini bali funga ile huenda ikamzuia yeye, ikawa ni kinga kwa ajili ya tupu yake na kuingia katika zina. Lakini leo vijana hawajaoa, wanakula vizuri, wapi wanaweza kujikinga na zina? Na hali ya kuwa ilmu yetu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wengi katika sisi ni chache. Wengi katika watu tunaokaa nao ni wale ambao uzinifu kwao ni fahari. Mtu hataki kukaa na wale ambao wameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuogopa kwamba